Hi guys, my name is Mercy. I'm a candidate going to do KCSE exam on Monday. I to meet. Follow the video, like Facebook, Mercy Kosh, everywhere Mercy Kosh.
Guys, chonjo chonjo, tumerudi online bana. Niko na mspenga hapa. Ni mspeng. So guys, to subscribe, like, share and comment. Nadai tu prank kamorio kako hapa. Na mkiingia TikTok follow, IG kama kawa. Sijui wewe umesema wewe utafolliwa wapi? Tutakupata wapi?
Here we are.
Aya, hapa hapa tuko. Okay, sawa guys.
Here guys,
Acha tu call mtu tusikie. Sasa tunamwambia.
No, we are going to prank.
Nasikia makandidate wakifanya exam venye wanaongeanga kizungu mingi mingi. Acha tusikie.
Yeah, prank.
Acha tupate Morio hapa.
Tunataka tuone kama siku hizi ni beshte
Tuone kama ni best ama ni urafiki ya kusema tu na mdomo.
ama ni ile ya kungojea tu wakati wa matumbo tu.
Ama ni wale uchukulia mtu mamanzi.
Wallahi. Amwambie kama mtu wake ame
So, karibia sana kwa simu. Guys, atachukua.
Kwa- Hello. Hello. Kwani unapigana na vyombo? Hello. Mambo. Hello. Usitoke mahali kuna makelele kwanza. I have an emergency. Hello. Hello.
Guy amekata simu. Piga tena tuone kama atapika.
Haya vijana mnajionanga. Mnajionanga watamu. Sanga tusikie nyama. Sikie.
Acha tusikie. Guys.
Let's wait for movie.
Mavijana, kumbe wewe anaringa hiyo.
Mnaona venye mnaringa, he? Mnaringa bro.
Kwani itani?
Hello.
Nini? Ni credit ama ni? Eh?
Ah, guys, nasikia huyu msichana nibeba aje?
Call tena.
Credit.
Jui kama ni credit ama ni nini.
Nikani yeye mwenyewe anakata. Bro, rada ushiki simu. He? Wait for a minute. Atajua ajui. Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
My name is Evelyn. Nilikuwa nataka kuuliza kama unajua mtu anaitwa Karis.
Karis.
Yes.
Eh.
Unamjua?
Eh.
Amepatwa na accident hapa Kawangware.
Eh.
So Jumi tulikuwa na yeye. Nimechukua simu yake nikaona tu hii ndio namba iko hapa ndio iko karibu, nikaona nikupigie.
Eh.
So nilikuwa nataka kuona kama unajua about her family.
Ah, sasa story ya family zae.
Haujui?
Ah, bana.
Na mnajuana aje kama hujui about her family, anything about her?
Tunasoma shule moja.
Oh, mnasoma shule moja?
Mm.
Oh, huyo ashaenda. Imagine amepass hivyo.
Ai, for sure. Si prank.
Ai, naweza kupigia kwani mimi nakujua? Wewe unanijua?
Ah. Aha.
I'm not joking by the way.
Lakini ndio. Wapi hapo?
Ungwaro
Ungwaro wapi?
46.
Uko sure?
I'm serious by the way.
Acha mchezo.
Okay, if I'm joking, let me cut the phone.
Hebu nitumie hiyo nini kwa WhatsApp.
Nini picha ama?
Amepelekwa Osiama. Sini
Sasa tena
okay, amegongwa na gari.
Eh.
Kugongwa na gari hajagongwa ati immediately sahi. So nimejaribu kupigia mabeshte wake wawili, lakini simu zao ni mteja.
Amegonga sana.
So nimepiga hii ya tatu ndo nimeona imeingia. So nilikuwa nataka kujua kama unajua mahali wanaweza kuwa wanakaa.
Ah, sorry please, sijui hajanionyesha.
How comes you stay with a friend without knowing their home?
Sasa like me nikienda na huko kona nikimkoa ani nyingi anatokeanga tu kwa gate hata hajanionyesha.
Oh, so sad. By the way, amepass hivyo, so I'm so sad. I'm going to cry.
Ah, fine basi.
I'm serious by the way.
I hope hii joke. Unajua Karisa anakuanga na mchezo sana.
By the way, it's a joker. I know that.
Unajua aje za joka?
Na si as in, ni mtu mwenye tunapata
Ah, ongea sikia sasa. Namjua, ndio.
sio hivyo.
Eh.
Yaani ni mtu mwenye unaona we meet one day we met.
One Sasa najua nakushika tu pole pole. Endelee, one day.
Tulipatana by the way, alikuwa ananikatia.
Eh.
But
And then
ni venye nilikataa stori zake.
Eh.
Ni asa ndio nimepita, nilikuwa nimetoka huku chini kwa beshte yangu.
Eh.
Nikapatana na hizo story, but venye niliona ni kama hii face naijua.
Sasa kwani haujui wazazi wake?
Mi siwajui, si ni once kama venye tunaweza meet na wewe.